Tunaanza kwa kumuona Chris ambaye Chris pamoja na Fikile Bele wanasuka mpango wa kumchafua Puleng, lakini Fikile anaona aisee, huu mpango sio mzuri, ingawa Chris anamlazimisha na kumwambia wewe, yeye amekuchafua na sisi lazima tumchafue. Basi picha inahamia nyumbani kwa kina Puleng. Puleng akiwa anaongea na simu na amepiga kwenye kliniki moja hivi ambapo anawaambia kwamba anafuatilia cheti cha kuzaliwa cha Pume ambaye ni dada yake, lakini wale watu wanamwambia hatuna taarifa zozote, na cheti ambacho kilifanywa miaka 17 iliyopita ni ngumu sana kukitrack na aliyekiandika inawezekana hata hayupo. Lakini kabla hajamaliza mazungumzo yake, salio linamuishia, na muda huo mdogo wake anamshtua, anamwambia oya, twenzetu, muda wa kwenda shule umeshafika. Wanatoka. Anapofika chumba cha Pume anakuta mama yake akibandua picha zote ukutani, na mama yake anamwambia hili nalo linatakiwa lifikie mwisho. Siku inayofuata shuleni, basi muda huo anapofika shuleni sasa hajui chochote kinachoendelea, lakini mshikaji wake Wade anamfuata na kumwambia oya, umeona? Anatoa simu na kumuonyesha, anaangalia ile video ambayo Chris pamoja na Fikile wameitengeneza. Oya, ile video inamuingia kinyama mwanangu. Anatoka anaenda chooni, anajificha chooni na kwenda kuiangalia vizuri zaidi. Oya, roho inamuuma kinoma. Anaingia mtandaoni, anakuta komenti za watu mbaya kibao, yani makomenti ya kutosha. Lakini Wade naye ana comment, anasema jamani, Puleng hajafanya chochote kibaya. Na muda huo huo mpenzi wake Puleng KB naye ana comment kwamba oya, nitapiga mtu usoni. Oya, hiyo issue ilimuuma kinoma Puleng. Lakini baadaye darasani kwa kina KB, KB alionekana akichati akituma message nyingi sana kwa Puleng nakwambia oya, nataka tuongee, naomba tuonane baada ya shule, nataka nikuone. Lakini demo alikuwa ajibu chochote. Muda huo walikuwa wameshamaliza masomo na wakawa wanatoka darasani. Na si unakumbuka Fikile Bele pamoja na Teacher Chad walikuwa na mahusiano, na Teacher Chad akamwambia Fikile, hebu baki, nataka tuongee. Fikile moyoni kwake ilikuwa inamuuma sana kuhusu Chad na mkewe, lakini akishamuona Chad basi kila kitu kinabadilika. Chad akamzungumzisha pale, Fikile akawa anaondoka huku ametabasamu, amefurahi. Maana Chad akamwambia baadaye naomba tuonane. Baada ya hapo Wendy pamoja na Puleng walionekana kwa Principal Daniels, akawa anawaambia, ambapo Puleng alienda kusemelea kwamba Wendy ametengeneza video ya kunikashifu mimi na familia yangu, kimsema baba yangu kuwa ni mwizi, amemuiba dada yangu na kumuuza. Kwa shule alikasirika sana, na baadaye akamwambia Wendy, Wendy unapewa suspension kuanzia leo mpaka pale ambapo bodi ya shule itakaa na kujadili jambo hili. Wendy akasema hapana, sio mimi, mimi sijafanya hicho kitu. KB akamfuata Fikile na kusema oya, kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umemfanyia hivyo mwenzio? Lakini Fikile akasema hapana, mimi sijafanya chochote. Baadaye Puleng pamoja na mwenzie Wade wakiwa wanapiga story nini, akatokea rafiki yake na Wendy, Tahira, akasema wewe, kwa nini umemfanyia hivyo rafiki yangu? Rafiki yangu hajatengeneza hiyo video, lakini umemsingizia. Wade akamwambia oya, hebu tuache kwanza, tuko busy kidogo. Lakini Tahira alikuwa ujue anamtamani tamani sana Wade. Wade katika harakati za kumsaidia rafiki yake akawa amedigidigi sana, yani amechimba chimba huku na kule, amepata namba ya kupiga simu ili waulizie kuhusu cheti cha dada yake na Puleng. Walivyopiga simu wakaulizia, wakaulizia, wakamuulizia yule mtu ambaye walimpata wakati wanachimba chimba kuhusu hilo jambo zima. Lakini baadaye kuna mtu akasema huyo mtu hayupo, yuko jela. Walivyoendelea kumuulizia zaidi akakata simu. Oya, Puleng akamwambia Wade rafiki yake kwamba oya, naomba twende kule kule tukafuatilie kiundani zaidi. Walipofika wakakuta bonge la foleni, lakini yule demu akachomoka na kwenda kumfuata mlinzi, kwenda kumdanganya danganya nini na kuulizia lile jina la ule mshikaji ambaye alikuwa anaongea naye kwenye simu. Mlinzi akamwambia yuko Blake yuko nje, hebu mfuate huko. Maana dogo alisema yule ni mjomba wangu. Walipomkuta yule jamaa, jamaa alikuwa yuko nje anakula kula ganja nini na mwenzie, wakamwambia oya, sisi tulikupigia simu tuliongea hivi na hivi na hivi na vile. Jamaa akasema oya, mtatoa mshiko kwanza ndo nitawaambia kila kitu. Basi walivyoanza kuulizia, yule jamaa akamwambia huyo hayupo, yuko jela, ni muda mrefu sana na yuko jela kwa kosa la kuiba watoto na kuwauza. Na walipoendelea kumuuliza sana akasema oya, hebu kausheni, mimi nimemaliza, nimewambia ukweli wangu. Ikawabidi waondoke tu. Lakini huku KB anateseka kinyama, anatuma message ambazo hazijibiwi kwa Puleng. Baadaye amtumie kipicha ambacho kimeandikwa oya, WhatsApp do. Lakini baadaye sini inayofuata inamuonyesha Chadi akiwa na mkewe wanafurahia maisha. Ghafla message zinaingia kutoka kwa Fikile, anaambia nataka nikuone sasa hivi. Jamaa anamtumia emoji ya malavu nini mwa mwa. Sini inayofuata inamuonyesha Puleng akiwa anaendelea kusearch, ana search mambo kibao kuhusu yule mwanamke ambaye amefungwa, ambaye alikuwa ni mwizi wa watoto. Baadaye anampigia video call Wade, wanaongeaongea na kujadili mambo yao. Wade alikuwa anamtamani sana Puleng, lakini alikuwa hawezi kuongea, domo zege, si unajua tena. Sini inayofuata Chad pamoja na Fikile wakiwa hotelini wanakula maisha. Ile wanaanza tu kula maisha, Chad anapigiwa simu, anapokea simu ni mkewe. Mkewe analia, mambo yamebana huko nyumbani, yani inabidi akimbizwe hospitalini. Jamaa anatoka chapu na kumwacha Fikile. Fikile leo inamuuma kinyama, lakini hana cha kufanya, ni mume wa mtu huyo, na anaachwa pale Solemba. Chad anakimbia moja kwa moja hadi hospitalini kwenda kumwangalia mkewe. Siku inayofuata shuleni, Puleng anamfuata moja kwa moja Chris na kumwambia Chris, Nimejua kwamba ni wewe na sio Wendy. Wewe ndio uliotengeneza ile video na sasa nitakufanya kitu kibaya. Lakini Chris anamwambia hapana, mimi sijafanya chochote. Anaambia wewe na Fikile ndio mmetengeneza hii video. Anatoka hapo na kumfuata Fikile. Anamfuata Fikile na kumwambia Fikile, umeamua kunichafua mimi pamoja na familia yangu. Lakini Fikile anamwambia oya, wewe ni mjinga tu na wewe huwezi kunifanya chochote. Na anaongea maneno hayo mbele ya mpenzi wa Puleng, yani KB. Oya, Fikile inamjaa kichwani mwanangu, roho inamuuma. Anaanza kugombana. Wawili hao wanagombana kinyama, yani wanagombana hadi pale ambapo anatokea Mwalimu Chadi. Mwalimu Chadi anawaambia oya, nyie wote wawili twendeni kwa headmaster. Sasa wawili hao wanapofika kwa mkuu wa shule na wazazi wao wakawa wameshaitwa kikao. Kuna wazazi wa Puleng na wazazi wa Fikile, yani baba na mama na huku baba na mama. Mziki huo. Wazazi wa Fikile wanauliza kwa nini unampiga mtoto wetu? Puleng anaeleza kwamba Fikile ametengeneza video ya kudhalilisha mimi na familia yangu. Wazazi wake walikuwa hawajui chochote kuhusu video hiyo. Mama anauliza video gani? Anaelezea kwamba wametengeneza video kumhusu baba yangu kwamba ni mwizi, aliiba mtoto akamuuza. Baba yake ikabidi aanze kuelezea kwamba miaka 17 iliyopita mtoto wetu alipotea, na alipotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Aliibiwa na watu wakamchukua moja kwa moja, hadi leo hajarudi. Lakini kuna waandishi wa habari wameaibua hayo mambo, na sasa kesi iko mahakamani na mimi ninaenda kwenye trial. Oya, mama yake Fikile kusikia hilo jambo, jasho likamwagika, akaanza kujisikia homa pale pale, akainuka akasema naomba nikapunge hewa nje. Na muda huo baba yake Puleng pamoja na mama yake wakaanza kuangalia video. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya huzuni sana, na mama alipofika nyumbani alihuzunika na kulia sana siku ile. Mumewe akaja akamkumbatia na kumwambia, mke wangu usijali mama, kila kitu kitakaa sawa. Lakini Puleng naye akawa amekaa chumbani kwake akilia na kutafakari, ni nini hiki kinaikuta familia yangu? Lakini lile jambo lilimuuma kinyama. Akachukua simu na kutuma voice note kwa Wendy, akamwambia Wendy, ninaomba ufanye unaloweza, usambaze hii kitu. Fikile na Chad wanakulana, ni wapenzi, na niliwafuma siku moja wakiwa wanakulana. Oya, si unamjua Wendy anavyopenda mambo ya umbea. Lakini muda ule mchana, Wade akaamua kwenda kumsaidia rafiki yake kwa sababu alijua rafiki yake alikuwa na stress. Akaenda moja kwa moja mpaka gerezani kwenda kuonana na yule mama. Walivyokaa akamuuliza maswali mawili matatu yule mama, lakini yule mama hakutaka kuongea chochote, akamwambia nitumie hela kwenye simu yangu. Wade akatuma hela chap. Yule mama akaanza kufungua kwamba oya, nimefanya mambo mengi sana kipindi hicho. Wade akauliza unaijua Point of Grace, kituo cha watoto yatima? Akasema ndio. Wale nimefanya nao mambo mengi sana mabaya, nimetengeneza vyeti vingi sana fake vya watoto wa kuzaliwa na nimeiba watoto wengi sana, mimi nastahili kuwa humu ndani. Akamwonyesha cheti kile cha Fikile Bele, akamwambia nimefanya vyeti vingi kama hivi na hii ni sahihi yangu, so sikumbuki hata nilikifanya lini. Miaka 17 ni mingi, nimefanya vyeti vingi mno, siwezi kukumbuka kama ni fake au sio fake. Sini inayofuata Wendy anasikiliza ile audio mwanangu. Oya, Wendy akabadilisha hadi sura babu. Huku na kule mdogo wake Puleng akaingia chumbani na kumwambia oya, boyfriend wako amekuja, yuko nje huko anakusubiri. Puleng alivyotoka akakuta ha, kumbe ni KB. Akamchukua na kwenda naye chumbani kwake moja kwa moja. Dogo akasema oya, simama alikukataza kuingiza wanaume chumbani kwako, atawakuta akirudi. Lakini Puleng wala hata kumsikiliza, akaenda moja kwa moja na KB chumbani kwake. Wakakaa wawili hao wakaongea. Baadaye Hamzi kawajia, wakaanza kuchumiana. Huku wanachumiana, kumbe nje Wade alikuwepo. Wade alizoea kuingilia dirishani bwana, anachungulia, anaona kuna watu wawili wanachumiana mwanangu. Ilimuuma kinyama ile kitu babu. Wade akaondoka pale pale chap. Lakini wakati Puleng na jamaa yake wamekaa wanapiga story, ghafla mama yake huyo hapa, wakashtuka. Puleng akasema mama, KB, KB huyu ni mama yangu. Na baadaye kwa aibu Puleng ikabidi amfukuze KB, KB akasepa. Bila kupoteza muda, siku inayofuata shuleni Wendy akaenda moja kwa moja kwa principal na kumwambia Madam Daniels, kuna jambo kubwa mno. Fikile Bele na Teacher Chad wanakulana, ni wapenzi. Oya, teacher akahoji, macho yakamtoka, akasema hapana, haiwezekani. Akamwambia ndio, una ushahidi gani? Akamwambia nina mtu ambaye amewaona, nina shahidi kabisa. Teacher akamwambia tafadhali naomba uniletee huyo shahidi wako kabla jioni hajafika, lete shahidi hapa. Lakini upande wa pili Fikile wala hana habari, na muda huo Fikile ndo anaingia shuleni na Puleng naye anaingia shuleni, wakakutana koridoni. Fikile akamfuata Puleng na kumwambia Puleng, naomba unisamehe sana, mimi sikufanya jambo zuri siku ile, sijafanya jambo zuri kutengeneza ile video, ninaomba unisamehe. Puleng akasema nimekusamehe. Ile wanaachana tu, Puleng akatuma message chap kwa Wendy, Wendy, ile habari niliyokupa jana tafadhali usimwambie mtu yeyote. Ni Wendy akiwa ofisini kwa mkuu wa shule, message inaingia, anaisoma na kusema oh oh, oya mwenzio nimeshaharibu moyoni moyoni. Baadaye Wendy pamoja na Puleng wanaonana. Puleng anamwambia oya, hujamwambia mtu yoyote? Anamwambia babu, nishamwaga ugali, kichwa changu na friji langu haligandishi hata kidogo. Ikawa tayari. Sasa Puleng pamoja na mpenzi wake KB wanakutana. KB anamsikilizisha ngoma yake mpya. Puleng anaipenda kinyama ile ngoma. Kabla hajakaa sawa, akaitwa, akaenda moja kwa moja kwa Principal Daniel, mkuu wa shule, kwenda kutoa ushahidi wake. Sasa mkuu wa shule akambananisha pale, akamwambia ni kweli mimi niliwaona, nimewaona mara kadhaa. Mara ya kwanza anakulana mate na mara nyinginezo. Mkuu wa shule akamuita Bwana Chad na Akamwambia Chad, nina habari yako hii hii na hii, hizi habari ni za kweli? Oya, Chad aliruka futi 15 akasema hapana, hii ishu nimesingiziwa, hainihusu hata kiduchu. Akamwambia oya, kuna shahidi na ikijulikana kwamba umefanya hili jambo shuleni hapa hatukuhitaji tena. Chad akamtumia message chap Fikile, oya, kama uko ofisini kwangu sepa chap, kimbia, ondoka, wanajua kuhusu sisi, nafuta meseji zote ambazo zinahusiana mimi na wewe. Oya, yule demu akafuta kila kitu chap na kusepa, akaenda moja kwa moja kwenye loka yake ya shule, akaanza kutafuta vitu ambavyo vinamuhusu Chad. Ghafla Puleng naye akatokea, oya, uko sawa? Akaambia niko sawa. Lakini Chad naye akaenda kwenye kompyuta yake ya shule akafuta picha zote ambazo alipiga na yule demu na meseji zote kwenye simu akafuta.